Yesterday, Riggy G spoke at PCEA Rongai, and in this video, I want us to dissect what was said and what it means moving forward. And so with no further ado, let's get after it. Number one, Riggy G now claims that one of Ruto's sons, we don't know who, George or Nick, or there could be another, we are not sure about that. But either way, one of them is currently attempting to grab land in Rongai to build a stadium. Here's a tip.
Walitekwa nyara. Huyu jamaa ameleta wizi katika serikali, amepora mali ya Kenya. Hata saa hii anapanga kiwanja ya mchezo hapa ya watoto wa Rongai, hata mtoto yake akuje ajenge stadium, haiwezekani. Harambee! Harambee! Mimi nataka kumwambia huyu kijana ya rais, huwezi iba kiwanja ya watoto wa Rongai. Hapa tuko na vijana wetu wanacheza mpira, na hatutakubalia mtu yeyote kuiba kiwanja ya vijana. Tumekubaliana?
Personally, I don't really think any of Ruto's sons would do such a thing on their own volition. Most likely baba yao ndio anawasukuma. Maybe he told them, mimi nikifanya hii watapiga kelele, nyinyi endeni mchukue. Hii ndo tunaita wizi wa kimabavu, but some higher ups will call it generational wealth. What say you? Number two, Gachagua gave Ruto a reality check that he's currently busy bribing people from Mlima 10K in State House, yet the moment they leave, wanaimba one term. Here's Gachagua's submission.
5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa. Ndio ati wafanye nini? Ati watege Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next?
And Gachagua is actually vindicated. He is one such Kenyan who went to State House akapewa 10K, corroborating what Gachagua said. Roll the tape.
Kenya hatuendi vizuri. Jana wale wa Meru tulienda State House tulilipwa 10,000 each na tulikuwa watu 5,000. So you can imagine tulitumia just 50 million jana. So kama pesa inatumika hivyo daily, eh? Hii pesa mazee inatokanga wapi? So yangu mimi nimeamua nataka kununulia watoto wa street, niwanunulie mikate wakule na yangu juu mazee hawatawahi fika huko. So Kasongo ni one term bana. Huyu mtu ni one term. Akikaa another two term huyo jamaa atatunyonga hii Kenya tuishi. If pande wanaweza tumia 50 million kuonga watu, wewe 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 wewe. Sio poa, sio poa. Kenya hatuendi poa. So ndio maana tunasema ni one term. Tuliconfirm jana ni mwizi. So tulitoka kwa gate tu tukasema ni one term. So tulikuwa na 10K kwa mfuko. So yangu mimi nanunulia watu wa streets, niwanunulie mikate, soda, hiyo story iishe hivyo.
Personally, I find it very funny that just the other day, Yvonne Okoro was busy trying to paint Gachagua as a tribalist just because of what? Because he met different tribes in America. He had a sit down with Luhyas, Kambas, and so on and so forth. But the president is doing the same thing in State House. Ameita wa Meru, kesho ataita wa Kale, kesho wa Masai. Why is he meeting them as a tribe? Why not just call Kenyans generally? Host 5,000 people from wherever every other day. And you wait for it, the next round table that the president has with the press corps, no one is going to ask him about tribalism. Why is he meeting different sectors in the country? And that just goes a long way to confirm that journalists siku hizi ni kama wako na compound myopic astigmatism. Wanaona vitu vile wanataka, not the way vitu iko kwa ground. Number 3, Riggy G exposed that Ruto is actively busy stealing Rongai land that belongs to PCEA Church. A church, mind you. Here's a tip.
Kwa hivyo tukiona yale ambayo inatendeka hapa, the attempt to grab land belonging to PCEA Kajiado ambaye ni 152 acres ilipeanwa na community, na kwa sababu ya kuamini kanisa ya PCEA, community wakasema chukueni hii shamba to be trustees for the public, ndio ikuwe ikisaidia wananchi. Na kazi mingi sana vile nimepata habari imefanywa ya mashule, ya maofisi na kila kitu. Hatutaki serikali ambayo iliingia katika uongozi kupitia maombi na kuungwa mkono na kanisa la Kristo, hasa PCEA, kwa sababu sisi watu ya PCEA tuliunga William Ruto mkono. It cannot be that the same government that was supported by PCEA Church can come and unilaterally grab land belonging to the PCEA Church. It's unacceptable.
From Mwathani Agocwo to kupita na shamba ya kanisa is very wild. Huyu jamaa akipewa 2 term, I am 100% sure anaweza sema afungiwe hiyo Rongai mzima afanye biashara through private public partnership. Because that is currently where we are headed at this current trajectory and velocity. But fortunately, Gachagua and 62% of Kenyans have agreed to bring in a new government first and foremost, and then these small anomalies will rectify themselves. In fact, here's what Gachagua had to say on the same.
Msipoteze pesa yenu because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, Hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess.
So any foolish investor, you go double on that land at your own risk. It is never a good idea to do any business with a lame duck president. Mtu ambaye ako in their final term na wewe unaenda ati unataka kufanya biashara na yeye. It will be the exact same thing as what happened in Portland Cement. Under Uhuru Kenyatta, people went and were given land, wakaanza kujenga, people took loans, others from SACCOs, banks, others sold other assets to go and build their own homes. And under William Ruto's administration, what happens? They were bulldozed under the directive of Waziri Moses Kuria. Let me just even extend this beyond hiyo shamba ya Rongai. Never do any business on government land. Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, because I'm aware government gives out land to military, people in the executive and many others. Ukipewa hivi na upewe na title, uza. Now use that money, go buy what you want. Never hold on to that land. I know many people who worked in the executive and other parts of government, they were given land back in the day with a title, and then the same same government that gave them came and reclaimed half that land or that entire land. Governments will always be bipolar. It is a character of all governments worldwide. It only doesn't change under communism like China. But anywhere else, uko in danger. Hata hii housing, kuna watu watalia and we will be here analyzing them. Sababu hawasikii. There are people who are already paying for houses, they will not get any houses. Wataanza kulia after 2027. Even the Harambee Stars players wameambiwa watoe 1 million, sijui hiyo ingine rais atalipa. Kuna machozi itakuja hapo pia. Hao wachezaji wachukue pesa yao. You'd better even go drink Hennessy with your money. When you wonder where your money went, utakuwa unaonyeshwa picha ukiwa mlevi umelala kwa mtaro, useme at least nilikunywa nikalala kwa mtaro. Kuliko ulilipia housing, sijui ulienda sijui kuna shamba gani Rongai, and it went and went. Many will cry because few will listen. But anyway, here's today's ad of the day. If you're in need of electrical wiring, solar installation, or electrical fittings such as strip lights, snake lights, down lighters, or chandeliers, contact Engineer Wycliffe at 0707 476602 and he'll get your house dapped up. Now, if you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. If you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.